Hiki ni kipindi chetu cha dini na maisha, ninawajuza watu kinatufundisha, kina mengi ninasema ya busara na hekima, hivyo tuweze kukiandama. Kipindi hiki kizuri ni cha dini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni matumaini yangu kwamba mzima wa afya, ni matumaini yangu kwamba siku imekwendea vyema popote pale ulipo, na kukaribisha katika sehemu ya pili ya kipindi cha Dini wal Hayat. Juma lililopita tuliweza kuwa naye ndugu yetu bila shaka Ismail Salim. Tuliweza kupata mengi sana ya kuweza kutufaidisha ni jinsi gani madhara ya kuingilia madawa ya kulevya. Leo hii tunaingia katika kumalizia katika sehemu ya pili. Ismail Salim anatoka Reach Out Center Trust, ambaye Ismail Salim ni community paralegal, yani wakili mashinani. Kuna mengi sana ya kuweza kumalizia katika sehemu ya pili, na niliomba kutoka kwako niweze kuandamana nasi, kwani kuna faida kubwa sana especially kwa vijana, especially kwa mabarobaro. Haya tunayoyazungumza kwa siku ya leo yanawahusu. Hivyo basi, kama una barobaro wako, tafadhali mwambie awache shughuli, asonge karibu ya runinga yake, karibu ya simu yake, ili kusudi aweze kutufuatiliza, kwani haya mambo ni mambo ambayo yametuathiri katika jamii yetu. Mambo ya madawa ya kulevya yameathiri jamii yetu, yameathiri majumba, yameathiri mambo mengi. So ndugu yetu aliweza kupitia ile mitihani, tutakwenda aende kutujuza yale madhara ya hayo mitihani, na huenda wengi wetu tukisikiliza tukaingiwa na hofu, na ile hofu ikatufanya tusiweze kukurubia kwa uwezo wa kiafya kuweza kuingilia mambo kama haya. Hivyo bila kupoteza muda, ndugu yangu Ismail, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran alamin kwa siku nyingine tena kunikaribisha studio ili kuweza kuendeleza mwendelezo ambao kwamba tulianza nao kuhusiana na swala zima la mihadarati.
Bila shaka karibu sana ndugu yangu Ismail.
Shukran.
Bila shaka baada ya kuweza kuachia juma lililopita katika uendelezi wa yale tuliweza kuyawacha, tuliachia sehemu ambapo lile jambo la mwisho kabisa kuonana na director, jambo la mwisho ambalo lililokufanya ndo kaamua kuacha kabisa kuonana na director alivyokuwa yukuhoji, ukaweza kumuuliza swali moja yule director, wewe ikiwa wanihoji katika hii interview na unanipa 250, ina maana hii interview wahitaji wewe na ina faida kwako. Je, kando na hii 250 mimi nitapata faida gani nyingine? Director akaita washauri akamwambia, huyu muingizeni katika ile program ya kuweza kufanyiwa hiyo reach out, hiyo rehabilitation hiyo.
Rehabilitation.
Bila shaka tuliachia pale. Baada hapo kwenye rehabilitation ndio uka pick up, na sasa hivi wewe ni mmoja wa maambasada wa kuangalia ni jinsi gani vijana hawaingilii haya madawa ya kulevya. Umesimama kidete, na hii ni juhudi kubwa, na wallahi jaza yako iko kwa Allah. Wewe unatoa zungumza, lakini wasaidia umma.
Kweli.
Wallahi, na usiogope kokote kwenda, zungumza, wasaidia umma. Hivi sasa ni watu wangapi ambao utaweza kuwasaidia kwa kuwapa tanabuhi kwamba haya mambo wasiingilie? Maana hichi kipindi cha pili tutaweza kuzungumza yale mambo ambayo ukiagusa tu hauko mbali na unga. Tutaweza kuyagusia haya, utaweza kutupa haya madhara, wajue madhara gani watakaoleta kwa mwili wao, madhara kwa familia.
Inshallah.
Alafu kando na hiyo masuala ya ile heshima ambayo hupewi katika jamii, huduma hupewi katika serikali na mengine mengi haya, katika ile harakati ya kuweza kuyajadili, naamini kuna watu wengi sana watakwenda kunufaika na watakwenda kuingiwa na hofu, na kuingiwa na hofu hawatotaka hata kukurubia hili jambo ambalo litakaloingiza katika haya madawa ya kulevya. Ni uandalizi tu wa kuweza kumwandaa huyu anayetutazama moja kwa moja. Kiwanja ni chako, na wewe ndio utakayetueleza kwa kinaga ubaga na kwa undani zaidi, ambalo swali langu la kwanza ni kuhusiana na swala zima baada ya kuwa katika mazingira mazuri. Je, katika haya madawa ni vitu gani ambavyo katika hawa vijana ukiweza kuviingilia jijue hauko mbali na unga?
Naam, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam, alamin. Alhamdulillah, kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu katika neema nyingi ambazo kwamba amenijalia.
Na neema kubwa ambayo kwamba nashukuru nayo kila siku kwamba ni kuweza kunichagua mimi katika wingi kuweza kunitoa katika swala zima la mihadarati. Na nikisema hivi simaanishi kwamba mimi labda pengine nilikuwa mzuri zaidi kushinda wao, ama mimi labda pengine nilikuwa natumia unga vizuri kushinda wao, ndo Mwenyezi Mungu akanichagua mimi. Hii ni neema na taufiki na siri yake Mwenyezi Mungu ajua ni kwa nini kwamba mimi ni mmoja katika wale ambao kwamba nimeweza kujinasua katika mihadarati. Swala la madhara ambalo kwamba linapatikana katika mihadarati ni mingi sana. Ya? Tukikumbuka kwanza kabisa kwamba ni jambo ambalo kwamba linamkasirisha Mwenyezi Mungu, ni jambo ambalo kwamba linamuudhi Mwenyezi Mungu, ni jambo ambalo kwamba linaudhi jamii, ni jambo ambalo kwamba linaudhi community. Lakini kwa haraka tumeweza kuyaeka madhara ya heroin katika magrupu matatu. Ya kwanza tukasema ni hasara, ya pili tukasema ni madhara, ya tatu tukasema ni izara. Hizi vitu lao tutavishambua, basi tunaweza kumaliza masiku na mawiki kwenda kuelezea hiyo hasara nini, madhara nini na izara nini ambayo kwamba inapatikana katika uraibu. Kwa haraka haraka, tukilizungumzia swala la hasara, nafikiri tumetangulia kuzungumza kwanza kwamba ni miaka mingapi ambayo kwamba mimi nimeweza kuitumia ile mihadarati. Kwanza tumeweza kupata hasara ya umri ambao kwamba uko nao. Pili ni hasara ambayo kwamba tumekwenda kuipata kulingana na vipato ambavyo kwamba tunazitumia. Na tukiangalia swala moja ambalo kwamba linaregesha uchumi nyuma ni utumizi wa mihadarati. Uchumi hauwezi kuendelea mbele ikiwa vijana wetu wataendelea kutumia mihadarati, wataendelea kuwa wizi, wataendelea kuwa mahaidolin maskani, uchumi utafanya nini? Hizi zote ni hasara ambazo kwamba zinapatikana katika utumizi wa mihadarati. Kwa haraka haraka tukiingilia katika swala la pili la madhara, leo tumeona ni madhara mangapi ambayo kwamba sisi tumekwenda kuyapata katika utumizi wa mihadarati. Ni watoto wa kike wangapi wamekosa waume na waume wao wanafanya nini? Wamekuwa mazombi wenyewe, kwamba wamekuwa mazombi, hawafai, hawajielewi, hawajitambui. Ni madhara mangapi ambayo kwamba tupate ile physical, hepatitis, ukimwi, HIV na magonjwa mengine tegemezi ambayo kwamba yanapatikana through kupitia utumizi, ima wewe wavuta, ima wewe wa inject, ima wewe wa sniff. Physical, utakuta ni madhara mangapi? Ni madhara mangapi ambayo kwamba mtu anakwenda kutumia, pengine amepigwa ametolewa jicho, mwingine amepigwa amekatwa. Haya yote ni madhara ambayo kwamba anakwenda kupatikana katika utumizi wa mihadarati. Lakini mwisho kwamba ni izara na fedheha katika jamii. Leo familia zetu hazina uso wa kuzungumza mbele za watu kwa sababu na mwanao nyuma anafanya nini? Ni mteja. Wewe utakuwa na kauli gani kwenda kuzungumza na watu? Leo Alamini utakuwa na ulimi gani kwenda kuzungumza mbele za watu, kwenda kuwakanya kuhusiana na masuala fulani, ili hali mwanao ni mtumizi wa mihadarati? So utakuta kwamba mpaka familia zetu zimekwenda kuathirika, zimekwenda kukosa uso kwa sababu ya kuna mtu ndani yake afanya nini? Atumie mihadarati. Kwa hivyo swala la madhara kwamba heroin na madhara makubwa sana. Lakini madhara yake makubwa zaidi ni kifo. Na tukizungumza kifo tunakizungumzia kifo mara direct ama indirect.
Mbili.
Direct unaweza kudunga sindano ukapata overdose ukakufa, hiyo ni direct. Direct unaweza kuvuta ukana steam labda pengine ukadondoka mahali ukafa, hiyo ni direct. Ama indirect, unaweza kuvuta ukayoyoma, ukaangalia barabara left ukashindwa kuangalia right, ukavuka gari ikafanya nini? Ikakuparaga ukafa. So mwisho kabisa kwamba addiction inatupelekea kifo. Ya? Addiction inatupelekea kufa. Yaani ndo mwisho. Ndo maana katika zile institution wakati tukifundishwa tunaambiwa addiction inatupeleka katika sehemu tatu peke yake. Sawa? Ima upitie katika taasisi, ima uache ama ufe. Unaona? Yaani uchague katika hizi sehemu tatu. Pitie kama ni hospitali, kama ni rehabilitation, utibiwe utoke, ima ufe ama ima uamue ufanye nini? Uache. Lakini kifo lao kama utaendelea, basi mara nyingi kile kifo kinafanya nini? Kinatumulika. Wasia wangu kwa ndugu zangu, kwa new generation, nikinukuu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafumo yake hadithi akisema kwamba mfano wa vikao vizuri na mfano wa vikao vibaya.
Allahumma salli sallam alayhi. Vibovu.
Akasema mfano wa vikao vizuri ni kama muuzaji marashi, ni kama muuzaji perfume, ha? Ima utanunua ama utafanya nini?
Wakati ukienda, hebu hii yaitwaje cobra, hebu nipulizie kidogo, yanuka vizuri. Hii yaitwaje sijui zebra, hebu kidogo. Ima utanunua ama kama utanunua utaondoka na harufu nzuri.
Ama utanukia, utanukia. Naam.
Huu ndo mfano katika nasaha yangu ya kwanza ambayo kwamba napeana kwa ile new generation ambayo kwamba nafanya nini? Inainukia. Mara kwa mara tuangalie vile vikao vizuri, tuangalie marafiki wazuri, tuweze kutofautisha na tutambue kwamba rafiki mzuri ni nani na rafiki mbaya ni nani. Nasaha ya pili ni kwa huyu mfano ambao kwamba umetolewa, mfano wa rafiki mbaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa ni kama mfano mtu wa welding, mtu wa kuchoma vyuma, Ima atakutobolea suruali yako, si ndio? Zile tete zikiruka prrr, atakutobolea suruali yako. Kama hakutobolea suruali yako, utatoka na harufu ya moshi pale ndani. Huu ndo mfano pekee ambao kwamba natoa na ni nasaha kabisa kwa ndugu zangu kwamba vikundi, marafiki, na mara nyingi utafiti umeonyesha kwamba ukiwa na marafiki 10 Alamini wavuta bangi, basi na utavuta bangi. Kama una marafiki 10 wamekuzunguka, wao ni wavutaji bangi, hautoki salama, na utafanya nini?
Utavuta bangi.
Lakini kama una marafiki 10 wamekuzunguka, ni watu wanaopenda kuswali na ni watu wanaopenda Mwenyezi Mungu, na wewe utafanya nini?
Utakuwa mwenye kuswali na
So nasaha naizungumza kwa ndugu zangu, kwa new generation, kwamba tuchagueni marafiki, especially hii karne ambayo kwamba tuko nayo.
kwa marafiki wana umuhimu sana.
Marafiki ndo watakueleza wewe Alamini ni nani. Kuna ule msemo wa kizungu unasema, si ndio? Ukitaka kumjua Alamini.
Bila shaka, naam, look at his friends. Bila shaka, naam.
So marafiki zako kama ni wizi, basi wewe pia mwizi. Na marafiki zako kama ni watu wa kuswali swali, bila shaka pia wewe itakuwa rekodi yako ni mtu wa kuswali.
Wewe ni mswaliji bila shaka. Swali langu la pili kuhusiana na swala umejiita bila shaka ni mmoja wa mawakili mashinani. Uwakili wako ni wa nini haswa ukiwa mashinani?
Nashukuru, nafikiri kama nilipotangulia kusema kwamba baada ya kufanya programu zangu, baada ya kupitia dhiki nyingi, baada ya kupitia mateso mingi ambayo kwamba nimepitia katika maisha ya addiction, kupigwa, kuonewa Alamin, kushikwa, kufunguliwa mashtaka bila lile jambo kwamba umelifanya. Hii ilinipelekea mimi nikaweza kupata fursa na nafasi through Reach Out Center Trust kwenda kufanyiwa training 21 days, kusomea zile basics kuhusiana na mambo ya constitution, ili nikirudi kule mashinani niweze kwenda kusaidia wale ndugu zangu ambao kwamba wanatumia mihadarati, ili haki zao za kimsingi ama haki zao za kibinadamu zisifanye nini? Zisikiuke. Kila mmoja katika ulimwengu huu, kila mmoja katika maisha haya ana haki zake juu ya kwamba ana makosa yake, lakini kwamba lazima haki zetu za kibinadamu lazima zichungwe. Na mara nyingi Alamin, kikawaida kwamba waraibu wamechukuliwa ni watu tu ambao kwamba hawana mpango wote, ni watu ambao kwamba wanaweza kufanywa chochote na hakuna lolote, lakini watu wanasahau kwamba hawa ni binadamu kama binadamu mwingine.
Wengine
Mara nyingi wanajaribu kusema lau kama wale niliowahi kuwa nao miaka ya nyuma walinipatiliza na wakanihukumu na makosa yangu, leo Alamin nisingewahi kuwa nayo hapa. Labda ingekuwa nishapigwa nishakufa, labda pengine ingekuwa nishafanywa chochote, na leo ingekuwa siko katika dunia hii. Lakini kwa sababu niliweza kupewa nafasi kadha wa kadha, ndio maana leo nimefikia pale mahali ambapo kwamba nimefikia.
nimefikia.
Waraibu si watu wabaya Alamin. Waraibu si watu wabaya, na leo nakupa challenge uende ukafanye utafiti mmoja baada mmoja ambaye kwamba anatumia uraibu, muulize feedback yake ilikuwa vipi. Mbaya ni huyu mtu anaitwa addiction. Huyu mteja, huyu mteja huyu ndo mbaya. Lao hawa watu tutaangazia tuweze kuangalia ni jinsi gani tutawabadilisha. Ni watu ni productive katika community, ni watu ambao kwamba wanaweza kusaidia umma kwa kiasi kikubwa sana. Ya? Lakini mara nyingi kwamba sisi tunahukumu watu direct, ya? So kwa haraka haraka kwamba mara nyingi kwamba hawa waraibu pia nao wana haki zao za kimsingi. Kwa mfano Alamin, mimi nimezaliwa na wewe ndugu yangu na ndugu yetu wa kike, na baba yetu amekufa na ametuachia urithi. Na haki ya kurithi ama sina?
Nao haki.
Kuna kipengele chochote katika sheria ya Kiislamu inasema huyu kwa sababu ni mteja asipewe haki yake?
Hakuna, hakuna
Hizi ndo baadhi ya mambo kama community paralegal tunajaribu kuangalia ni kiasi gani mtu atakwenda kupata haki yake.
haki yake.
Mimi kama Mkenya nimefika miaka 30, miaka 18 na zaidi, nimekwenda katika ofisi ya kupata kitambulisho. Kuna mahali imeandikwa mimi nisipate document yote, ni haki yangu mimi.
Ni haki yako kitambulisho, ni sheria, ni haki yako kikatiba.
So utakuta mara nyingi sisi waraibu tumekwenda kupokonywa zile haki zetu zote za kimsingi, kisingizio kwamba huu ni mteja, huu ni junkie, huyu bwana sijui, unaona, tumepewa majina sampuli sampuli.
Ni uraibu.
Ili kusudi watu watunyimie zile haki zetu.
Haki zenu.
So hichi kitengo maalum si cha kutetea waraibu waendelee kuvuta unga. Ni kitengo maalum ambacho kwamba kimetengwa ili mraibu aweze kupata haki zake za kimsingi. Ya? Haki zake za kibinadamu. Kama ni mambo kuhusiana na vitambulisho, kama ni mambo kuhusiana na urithi, na pia lao kama atakuwa amefanya kosa basi ahukumiwe kisheria.
Urithi. Naam.
Kuna sheria Kenya inasema mwizi akiiba achomwe?
Hakuna.
Hakuna. Lakini mbona leo mwingine akiiba achukuliwe sheria inayostahili ya katiba Kenya, lakini mteja akiiba atobolewe jicho, mteja akiiba avunjwe mguu, mteja akiiba atiwe tairi? Why? Unaona? So hichi kitengo ni maalum ambacho kwamba tunajaribu kuangalia haki zao za kimsingi, na huku tukiendelea kuwapatia mafundisho polepole jinsi gani na namna gani na mbinu gani ambazo kwamba wanaweza kuzitumia ili waweze kujinasua katika swala zima la mihadarati. Alamin, tukumbuke addiction ni kitu kikubwa sana, eh? Na mara nyingi wanataka kukiscribe lakini wasipati picha kuielezea addiction vile iko. Nikikumbuka vile ambavyo kwamba nilikuwa na sasa hivi vile ambavyo kwamba niko. Nitakupa mfano mdogo. Nafikiri tushawahi kupitia katika age fulani tukawahi kufall in love na watoto wa kike, si ndio?
Naam.
Katika kuinukia kwetu na katika utakuja kupata kwamba kuna mtoto wa kike labda umefall in naye, lakini ukiangalia miondoko yake na maadili yake si mazuri, si ni kweli?
Naam. Bila shaka.
Lakini nafsi inakwambia nini? Hapo hapo, unaona?
Hapo hapo. Naam.
Jua kwamba familia imekupatia sababu zote za kukinaisha yeye kwamba bwana Alamini pale sipo, lakini uko tayari kama ni familia wachane nayo, kama uko tayari ni pesa zao wachane nao, uhakikishe kwamba ule unayemtaka wewe fanya nini?
Achana naye. Naam. Umempata.
Huu ni mfano mdogo ambao kwamba najaribu kutoa tupate picha katika swala zima la uraibu.
Naam.
Hakuna mraibu ambao kwamba hajui kwamba uraibu ni kitu kibaya, lakini kwa sababu ya ule msukumo na addiction vile ilivyokwenda ku affect ule mwili wa mwanadamu, tumekuwa out of control. Yaani kifupi, hatuna nguvu dhidi ya uraibu wetu, ya? Tuko out of control. Yaani uraibu vile unavyotupeleka ndivyo sisi tunafanya nini?
Naam.
Tunafanya. Kwa hivyo sisi kama mimi kama community tunajaribu kuangalia ni haki gani yule mraibu anaweza kuzipata zile haki zake za kimsingi, na huku tukiendelea kuwapatia ushauri na saha tuweze kuwatoa katika swala zima la mihadarati.
Naam. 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 La mihadarati.
Naam.
Naam. Tukija kwenye swala la upande umeweza kuzungumza, kuna wakati unaepuka kifo.
Kifo.
Naam, cha mikononi mwa watu. Je, kuna tukio lolote unalolikumbuka lako binafsi ambalo uliepuka kifo?
Kuna matukio kadha wa kadha na mara nyingi huwa sipendi kuelezea sana, lakini kwamba yako baadhi ya matukio ambayo kwamba tunakwenda kufanya mambo yetu na labda pengine tukapatikana katika lile tukio na wengine wakabakia wakawa ndo sababu yao ya kufa kwao, na sisi wengine tukafanya nini? Tukasema.
Save, naam.
Kando na matukio, katika ule utumizi tu peke yake wa mihadarati, kuna watu ambao kwamba wametumia na tumetumia kitu kimoja hicho hicho, lakini akaenda overdose na ikawa ndo sababu yake ya kufa. Sisi tukafanya nini? Tukapata bahati ya kuishi tena kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. So kuna baadhi ya lamina ambazo kwamba mara nyingi nakosa ile nguvu ya kuzielezea, lakini kwamba kuna njia nyingi sana ambazo kwamba tumepitia na ndugu zetu wamekufa, na sisi Mwenyezi Mungu alhamdulillah akatuweka kwa sababu zake anazozijua.
Bila wala na nimekupata. Naam. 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 Bila shaka. Umesema kuna wakati waweza kuwa kosa hukufanya ukasingiziwa ukalazimishwa.
Naam.
Je, kuna mfano ulio hai labda wa kikotini ambao unaweza ukatujuza?
Mara nyingi kama hilo mfano la kuja kushikwa pale barabarani, mara nyingi huwa hatuna makosa yote, lakini huwa mara nyingi kuna wale mabapari ambao kwamba wako pale stage, anaweza kupoint tu, bwana, mimi leo nataka unishikie yule na yule na yule, yani tutachaguliwa kama nazi vile, bwana, yule na yule na yule, mimi nataka umshike, na hiyo ndio kwa sababu yako kushikwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini nikitangulia kusema kwamba kosa la pili niloshikwa nalo lilikuwa ni heroin, eh?
Mhm.
Ukumbuke ilikuwa tuko watu wawili hapa, na mwenye alipatikana na zile vitu ni mwenzangu, mimi sikupatikana nao, lakini madamu ameshikwa yeye, nikaunganishwa na mimi na sote tukapelekwa na kaunti moja.
Mhm. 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 Naam, naam. Naam. Naam.
So kuna mambo mingi Alamin ambayo kwamba hatukufanya, labda pengine wizi ulifanyika jana hapa, leo nimepita na gunia langu, madamu ni mteja na ambayo wewe ndio umefanya nini, umeiba.
Naam. Mhm. Mhm. Umeiba.
So utakuta mara nyingi wateja wanapitia dhiki, wanapitia mambo ya fadhaiko, unaona. So ni kusema tu kwa waziwazi kwamba ndugu zetu waangalie ni jinsi gani, badala ya kuwatupia vidole vya lawama, badala ya kuwadhulumu, badala ya kuonea, ni waangalie ni jinsi gani watakwenda kuikomboa hii jamii ili waweze kuepuka katika swala zima la mihadarati. Tunasema kwamba ukimkomboa mraibu mmoja, wewe ni kama umekomboa jamii nzima. Alamin, nikikumbusha kwamba sasa ni watu wangapi ambao kwamba vitu vao viko salama kwa sababu ya mikono yangu.
Mashallah, mashallah. Subhanallah.
Nyumbani vitu viko salama. Sasa nikiingia mahali popote naweza kuingia, Studio leo naweza kuingia mahali kama hapa, vitu tofauti tofauti.
Subhanallah.
So ukiweza kumkomboa mraibu mmoja, umeweza kuikomboa society.
Naam. Naam.
Society sasa imepukana na vitimbi vyangu vingi.
Naam.
Leo naweza kulala kwa amani, leo naweza pita mahali na kukaa kwa peace. So tujaribuni, badala ya kuwalaumu sana waraibu, tuangalie ni jinsi gani tutakwenda kuwasaidia.
Ah, naam. Ni njia gani tutatumia tuweze kuwakomboa?
Kwa sasa kuna vitengo tofauti tofauti labda.
Mhm.
Kwa sababu ni mambo labda pengine tutasema labda hatuna ufahamu nayo, lakini ziko vitengo tofauti tofauti.
Naam.
Kwa mfano kuna Reach Out Center Trust ambapo kwamba iko hapa Island, Old Town, tunawapeleka.
Mhm. Mhm. Naam.
Kuna Mewa ambapo kwamba iko Kisauni, tunawapeleka, na pale kuna wataalamu ambao kwamba wamebobea, ni maprofessional, watakwenda watapewa ushauri na saha.
Naam. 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 Naam.
Lakini kando pia kwamba ikiwa hawezi kufika, kunao timu ya outreaches ambao kwamba wanatoka door to door, maskani to maskani, ili kwenda kuwapa ushauri na saha ndugu zetu.
Naam. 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 Naam.
Na mara nyingi Alamini, nitakwambia kitu kimoja kwamba sisi binadamu tuna tabia kwamba ukimkanya mtu kitu asubuhi, jioni akiate.
Naam. Mhm. Mhm.
Lakini mara nyingi tunasahau kwamba kwanza kwamba hidayah toka kwa Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam. Subhanallah. Ni maneno mazito sana.
Ha? Lakini pili kwamba lile jambo unalolifanya mpaka uwe na yakini nalo na imani nalo.
Naam.
Mara nyingi tunafanya kwa sababu ya kujifakhirisha, kuonyesha, lakini lao lile jambo kwamba utalifanya kwa sikitiko, basi ule mwenzako pia wanahisi ile sikitiko na inakuwa pengine ndo sababu yake ya kufanya.
Naam. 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 Ya kuweza kuachana nao.
So tukifanya haya mambo tufanyeni kwa ikhlas. Tukiamua kuwasaidia ndugu zetu tuwasaidieni kwa ikhlas na imani Mwenyezi Mungu hashindwi kuikomboa jamii yake. Unaona?
Naam.
So tufanyeni referral, tuzungumze, tujaribu kuyatembelea mashirika, tuangalie ni njia gani na mbinu gani ambazo kwamba zinafanya ili hao ndugu zetu waweze kusaidika, waweze kujikomboa katika swala zima la mihadarati.
Naam. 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 Bila shaka. Kwa upande wa reach out pale, kwa hivyo daily huwa wako watu wengi sana.
Yeah, reach out kuna huduma tofauti tofauti kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Naam. Mhm. Naam.
Kuna ushauri nasaha, kuna madaktari wako pale, yeah, kuna support groups ambazo kwamba ziko pale.
Naam. Naam. Naam.
Waraibu wanakuja wanakaa pamoja, nikiwa hapo tuna discuss na waelezea ni mbinu gani na njia gani ambazo kwamba tunaweza kuzitumia ili tuweze kujinasua.
Naam. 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 Naam.
So kuna program tofauti tofauti. Kuna program ya outpatient ambapo kwamba wanakuja wakitoka wakaenda zao nyumbani.
Naam. Mhm. Naam.
Lakini pia tuko na program ya feeding program.
Mhm.
Wanakuja wanapewa meal moja kwa siku ambayo kwamba ni lunch.
Mhm.
Na lengo si kuwapatia chakula tu peke yake.
Mhm.
Lengo ni kuwavuta karibu na kukaa na wao, kuzungumza na wao.
Naam.
Wajua waraibu ni watu ambao kwamba wanaji isolate sana, eh? Ni watu ambao kwamba tunakaa mbali sana.
Mhm.
Kwa sababu jamii haitutaki, wachifu hawatutaki, police station haitutaki, familia haitutaki, unaona?
Mhm. Naam.
So kama shirika tunajaribu kuwekea kitu ambacho kwamba kitakuwa ni mvuto kwao, waweze kuja karibu, wa feel comfortable.
Mhm.
Ndio maana ile sehemu tumeweka inaitwa safe place, ya?
Mhm.
So tunawapatia ile meal na huku tunawapatia zile huduma za kila siku.
Kwa hivyo hiyo meal kuna baadhi ya watu wametoka kabisa kwa utaratibu hivyo hivyo.
Kuna watu kwa utaratibu huo wanakuja, wanapata ushauri, wanapata nasaha na tunawapa maelekezo.
Ah.
End of the day mtu anafanya nini?
Naam.
Anajitoa.
Naam.
Lakini tuko na program pia za methadone, medical assisted therapy.
Mhm. Mhm.
Zile ni program ambazo kwamba zile dawa zinapeanwa katika serikali za county, lakini sisi ndo pale kama shirika tunafanya zile assessment.
Mhm.
So kuna wale ambao kwamba sisemi ni chronic, lakini wale ambao kwamba kutoka ni ngumu, kuna hii dawa mbadala ambayo kwamba wanapatiwa, lakini dawa ambayo kwamba imepita katika maabara, ni dawa ambayo kwamba imekaguliwa iko salama, na wanapewa, wanakunywa, na huku madaktari wanawaassess, na end of the day wana win off, wanatoka na wanaangalia shughuli zao.
Mhm. Mm. Mhm. Naam. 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 Kwenye ratiba yako ukikumbuka kufikia sasa hivi ni wangapi umeweza kuwanasua kupitia mikono yako, kupitia uzungumzaji wako?
Wallahi siwezi kukupa idadi maalum, lakini ni kiasi ya kutosha.
Ni wingi.
Kuna baadhi ya watu wa kuhesabika ambao kwamba naweza kukuhesabia.
Naam. Mhm. Naam.
Kwa sababu mimi pia nimefanya kazi rehabilitation, so mara nyingi zile timu zikija kule rehab mimi niko pale, lakini pia vile vile kwamba napata mialiko tofauti tofauti kama hii ya kufanya awareness.
Naam. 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 Naam.
So kuna watu ambao kwamba nawajua kwa majina fulani na fulani na fulani, na kuna wale ambao kwamba siwajui.
Naam.
So iko timu ya kutosha ambao kwamba kupitia mimi wameweza kujinasua.
Naam. Naam.
Kutoka katika swala zima la mihadarati.
Bila shaka. Na je, mwapanga siku kama Reach Out nyote mkaenda mpaka ile sehemu ya wanapotumia mkaenda kuwatembelea?
Ya, tuko na program tofauti tofauti, na moja ni hiyo ya outreaches. Kuna Likoni sub county ambayo mimi ndo in charge wa kule Likoni, kuna Mvita, kuna Nyali, kuna na Changamwe. Na katika kila sub county kuna timu ya kutosha ambayo kwamba kila siku inahakikisha kwamba inakwenda field.
Naam. Naam. Kuwatembelea. Naam.
Kuna timu ya kutosha haipungui watu 6 7 ambao kwamba wanakwenda field kila siku wanakwenda.
Naam. Na wanapokelewa vipi wakifika kule?
Kwa sasa alhamdulillah, kitambo ilikuwa ni challenge, lakini siku hizi alhamdulillah, na tuko na timu ya mchanganyiko wanaume na wanawake, tunakwenda wanatupokelea vizuri na wana hamu ya kuona ni jinsi gani watakwenda kujitoa katika swala zima la mihadarati.
Naam. Maswali yangu mawili ya mwisho tuweze kutamatisha kwa siku ya leo. Maisha yako ya pale ulipokuwa jela, je, umenieleza kulikuwa kuna faida, uliweza kusoma Qur'an, uliweza kuninio, na ningependa uyafafanue zaidi faida uliweza kuipata na madhara pia uliweza kuyapata.
Mara nyingi kwamba jela sitojua ni madhara tu kile ambapo tupata, na hakuna mtu ambaye kwamba anataka kwenda jela, lakini mara nyingine huwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu kufikishia pale mahali ambapo kwamba na wataka, na ndo mara nyingi utaangalia wale wengi ambao kwamba waliweza kufanikiwa waliweza kupitia jela.
Naam. Naam. Naam, ya kwenda kuongoka.
Tukiangalia kama mtume wetu alayhi salam, Nabii Allah Yusuf alayhi salam, si ndio?
Naam, bila shaka.
Ili kuweza kufikia ile lengo lake ilikuwa lazima afanye nini? Apitie jela. Na mifano mingi mfano huo.
Naam.
So lengo langu mimi ilikuwa si kwenda jela, lakini kwa sababu niliangukia kwenda jela, na husema labda pengine huenda nile dua ambayo kwamba nilimwomba Mwenyezi Mungu nijalie sababu yote mimi kufanya nini?
Naam. Naam. Utoke.
Kuacha.
Naam.
Na ilikuwa ndo sababu na ndo ilikuwa wake up call yangu, na nilipotoka baada ya kurudi tena kidogo alhamdulillah.
Naam.
Lakini jela ndugu yangu Alamini ni tabu, ni shida, ni dhiki.
Si sehemu ya mtu kwenda.
Ya, si sehemu ya mtu kwenda wala si sehemu ya mtu kutamani.
Naam. Naam.
Lakini kwa sababu ilikuwa tayari nishafika, ilikuwa lazima niangalie ni jinsi gani nitaitumia kwa njia mzuri.
Bila shaka. Swali langu la mwisho kuhusiana na wauzaji wakiwa wanatutazama kwa wakati huu, haya madhara wanayoleta katika jamii wanayajua, lakini jinsi gani wanavyoleta haya madhara?
Naam. Nafikiri swala la madhara kila mmoja Alamin kwamba anaelewa ni madhara gani ambayo kwamba tunapata katika swala zima la utumizi. Na mara nyingi tukiangalia, mimi napenda kusema kwamba si biashara za kitoto hizi, si ndio?
Bila shaka.
Hizi si biashara za bajia wala si biashara za kaimati kwamba mimi na wewe Alamini tunaweza kwenda kukabiliana nazo.
Naam. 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 Naam.
Unaona? Na ndio maana kama shirika tunajaribu kuangalia tu hawa watumizi ni vipi tutakwenda kuwasaidia. Hii ni biashara ya kutisha. Nataka kuzungumza mambo mingi, lakini biashara ya kutisha ni biashara lau ukiamua unataka kuifuatilizia basi maisha yako wewe utayapoteza. Unaona? So masala ya biashara tunaachia wenyewe serikali wakabiliane nayo, sababu wao ndio wana uwezo wa kukabiliana na biashara. Lakini nina imani kwamba wao wanatambua ni madhara gani ambayo kwamba sisi tunapata. Yeah.
You can be rich by killing other people, but is it fair?
Yeah. It's not fair. Wallahi, it's not fair.
Ndio hilo mimi ndo nalotaka wali.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu aliweza kutufafanulia akizungumzia katika masala ya pombe, si ndio?
Naam. Naam.
Akasemaje?
Bila shaka. Naam.
Ithmuhuma kabirun wa manafiu linnas, si ndio?
Bila shaka. Nikimalizia kabisa, ndugu yangu Ismail Salim, nasaha yako kwa jamii, nasaha yako kwa serikali, na mwisho nasaha yako kwa vijana. Nasaha mara tatu: jamii kwa ujumla, kwa serikali na kwa vijana.
Nasaha yangu nitaanza kwa vijana kama nilivyotangulia kusema mwanzo kwamba familia zinafundisha, walimu skuli wanafundisha, lakini ulimwengu pia unafanya nini? Unafundisha. Tuweni makini kwa kila ambacho kwamba kinatufundisha sisi, unaona? So kikubwa zaidi ni kuwa makini kama nilivyotangulia kusema kwamba tuangalie ni marafiki gani ambao kwamba tunafuatana nao, tuangalie ni muamala gani ambao kwamba tunaamiliana nao. Lakini pia kwa community pia ningependa kutoa ushauri kwamba badala ya kulaumiana na kunyoshiana vidole, tuangalie ni jinsi gani tutakwenda kubadilisha haya mazingira Kwa mafhumu ya aya ya Mwenyezi Mungu kwamba inna Allaha la yughayyiru ma biqaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim, lao tutaamua kutaka kujibadilisha wenyewe, basi Mwenyezi Mungu atatoa sababu tuweze kubadilika. Nikimalizia kwa serikali kwamba malalamishi yetu, vilio vyetu bado tunavielekeza kwenu. Nyinyi ndio wenye nafasi, nyinyi ndio wenye uwezo ya kukabiliana, kama vile ambavyo kwamba mnaamua serikali kukabiliana na mambo fulani na mkayamaliza, basi pia tungeomba na masuala ya mihadarati ijaribu kuangaziwa na tuweze kuishi nchi ambayo kwamba haitotumia tena mihadarati. Shukran.
Ndugu yangu Ismail, mimi nakushukuru sana wallahi. Langu kubwa ni kukuambia jaza yako kwa Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah.
Na kubwa nitakalo kukumbusha, sehemu yoyote ambapo utakuwa na uwezo wa kufanya awareness, brother, please go ahead, fanya. Na hii wallahi nakuambia na Mungu, ukosi kitu kwa Mungu.
Inshallah.
Kwa sababu mfano kwa hivi vipindi viwili tuliweza kuvifanya, mimi naamini kuna watu wengi sana utawanusuru, kuna watu wengi sana wamepata faida, kuna watu wengi sana wameingiwa na hofu ya haya mambo tofauti tofauti ambayo tumeweza kuyajadili.
Alhamdulillah.
Ameingiwa na hofu, akiingiwa na hofu itakuwa tayari ana hofu nayo, kwa hivyo ni ngumu kuingia.
Kweli.
Na alompa hiyo hofu nani? Ni wewe, kwa sababu you have experience. Umezungumza yale kukataliwa na jamii, umezungumza mwisho umesema dustbin lina umuhimu kuliko wewe. Sasa kwa aliyetusikiliza, je, atataka kuwa katika mazingira hayo? Umeniambia paka na umuhimu, paka ya watu yaingia anytime, yaingia paka chumbani, lakini wewe ukiingia kufungiwa milango, ama ukiingia kila mtu akusimamia, ukiingia chooni, ukiingia wapi, kila sehemu usimamiwa, kuna raha ya maisha. Sasa huenda katika hiyo hofu kuna watu wengi wakaingiwa na hofu ya wasiwe katika mazingira yale, mazingira ya miezi miwili uko ndani, miezi miwili uko nje, miezi miwili uko ndani, miezi miwili uko nje, kuepukana na vifo vya kupigwa na vifo vya kila aina. Kwa hivyo anywhere ukiweko ndugu yangu, usisahau kufanya awareness kwa ajili ya manufaa ya jamii na jaza yako kwa Mwenyezi Mungu.
Inshallah.
Na sisi Al Haajar TV tunakuambia wakati wowote, time yoyote unatuhitaji tuje tuangazie jambo lolote, tuko tayari kushirikiana na nyinyi.
Inshallah.
Mwambie director wenu, Director Taib, Al Haajar TV wako tayari kushirikiana na sisi kwenye mambo tofauti tofauti. Mkiwa na miradi yenu tofauti tofauti, tutakuja tuje tuangazie jamii waweze kuyajua bila shaka.
Pata.
Kwa hivyo kuanzia na leo jijue Al Haajar TV wako tayari kushirikiana na nyinyi kwenye kuangazia jamii, waachane na haya masuala ya madawa ya kulevya insha Allah.
Shukran.
Bila shaka mtazamaji, kufikia hapa sina budi isipokuwa ni kumshukuru Muumba kuweza kunijalia swiha ya kuweza kufanya kipindi hiki katika mazingira mazuri na mazingira yanayopendeza. Kumshukuru ndugu yangu Ismail Salim kwa kuweza kufanya vipindi hivi katika awamu ya kwanza, awamu ya pili na inshallah awamu ya tatu tutakwenda kufanya katika shirika lao, haswa kwa ile juhudi anaweza kufanya kwa wale vijana watumizi ambao wako pale. Wako ni miezi mingapi huwa mara nyingi?
Program ni miezi 4, lakini pale outpatient zinaendelea kila siku, Jumatatu mpaka Ijumaa, kila siku.
Na bila shaka katika hiyo miezi minne tutakwenda tuzungumze nao ile hali wanaopitia katika changamoto wakiwa ndo wanaacha masuala kama yale. Kitakuwa ni kipindi kijacho, Mungu akitujalia uhai na uzima. Kutokea katika studio zetu hapa, mimi naitwa Lamin Somo na kutakia uwe na wakati mwema. Shukran sana. Hii ni Al Haajar TV.
Hiki ni kipindi chetu cha dini na maisha, ninawajuza watu kinatufundisha, kina mengi ninasema ya busara na hekima, hivyo tuweze kukiandama. Hivyo ufanye shauku, hakika usikikose, kinafunza kila siku mambo ya jamii zote. Twaomba utabaruku, sikiza usikiwate. Hiki ni kipindi chetu cha dini na maisha, ninawajuza watu kinatufundisha, kina mengi ninasema ya busara na hekima, hivyo tuweze kukiandama. Twaomba Kichague kiwe ni kipindi chako, faida zake zijue ni nyingi bila sumbuko. Hivyo ni mimi na wewe, kipindi changu na chako. Hiki ni kipindi chetu cha dini na maisha, ninawajuza watu kinatufundisha, kina mengi ninasema ya busara na hekima, hivyo tuweze kukiandama. Hiki ni kipindi chetu cha dini na maisha, ninawajuza watu kinatufundisha, kina mengi ninasema ya busara na hekima, hivyo tuweze kukiandama.